Hi guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Mimi naitwa Lutfia. Kama ni mgeni naomba subscribe, na kama ni subscriber asante sana kwa support. Video ya leo nitaelezea kuhusu black soap na nitaelezea mambo mbalimbali kuhusu black soap. Kwa hiyo kama ungependa naomba uangalie hii video mwanzo mpaka mwisho. Najua watu wanajiuliza black soap ni nini? Black soap ni sabuni ambazo zinatokea West Africa, nchi za Nigeria na Ghana. Black soap ni sabuni ambazo zinatengenezwa kwa kutumia mikono na zinatengenezwa na ingredients natural. Kila kitu ambacho kipo kwenye black soap ni natural product, hazina madhara yoyote kwa ngozi ya binadamu, hazina chemicals. Na black soap ina faida nyingi, lakini leo nitawaelezea kadhaa. Black soap inasafisha ngozi, inatoa fungus kwenye uso, inatoa fungus kwenye mwili, inasaidia watu ambao wana eczema, inasaidia wale watu ambao wana madoa usoni, inatoa madoa, inafanya kwa wale watu ambao wana ngozi za mafuta, inapunguza mafuta kwenye uso, na kwa wale watu ambao wana chunusi ama wana mapele kwenye uso na pamoja kwenye mwili, kwenye kifua, inatoa mapele yote na inatoa chunusi zote. Black soap pia inasaidia kwa wale watu ambao wana mba, kama ukitumia black soap kama shampoo, inasaidia kwa wale watu ambao wana mapunye. Hii ni brand ambayo naitumia mimi ni hii hapa, Dudu Osun Black Soap ambayo inakaa hivi. Ingredients ambazo zipo kwenye hii black soap ni palm oil, cocoa pond ash, palm ash, shea butter, water, honey, lime juice, osum, aloe vera, lemon juice na fragrance. Tofauti ya black soap na sabuni za kawaida ni kwamba sabuni za kawaida zinasafisha ngozi na zinatuacha tukiwa wasafi, lakini black soap inasafisha ngozi na pia inaponyesha ngozi, inaponyesha magonjwa ambayo yapo kwenye ngozi. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kati ya sabuni ya black soap na sabuni za kawaida. Kuna black soap nyingi na kuna black soap zimeandikwa black soap, lakini sio black soap kama ambayo naiongelea sasa hivi. Black soap ambayo unatakiwa uiangalie ni black soap sio nyeusi, lakini rangi yake inatakiwa iwe ya brown. Ngoja niwaonyeshe. Rangi inatakiwa iwe ya brown namna hii. Black soap yenyewe haikuwagi nyeusi. So ukienda dukani ukikuta sabuni imeandikwa black soap lakini ndani ipo kama sabuni ya Protex, hiyo sio. Tafuta sabuni ambayo ina rangi kama hii. Kabla hujatumia black soap unatakiwa ujaribu sehemu ndogo ya uso ili uangalie kama black soap inakufaa ama la, na kama una sensitive skin hautakiwi kutumia black soap kwa sababu ina ingredients kama vile limau na ndimu ambayo inawasha. Na black soap mara nyingi kwa wale watu ambao wanatumia mara ya kwanza huwa na tabia ya kuwasha. Mimi iliniwasha kwa muda wa siku mbili. Nilitumia mara kwanza nikasikia kuwashwa, mara pili nikawashwa, mara tatu ngozi ikazoea. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kutumia. Ukisikia unawashwa siku ya kwanza unaweza ukaendelea siku ya pili, siku ya pili unaweza ukaendelea siku ya tatu, siku ya nne, mpaka ngozi itazoea. Namna na jinsi ya kuitumia hii sabuni. Hii sabuni mimi naitumia miezi miwili, na venye naitumia situmii sabuni nzima, naikatakata vipande vidogo vidogo ili ikae muda mrefu. Jinsi ninavyoitumia, nachukua kipande changu cha sabuni na kirowanisha na maji mpaka kitoe povu. Nitachukua povu, nitalimassage kwenye uso wangu, na unaweza ukatumia vidole, unaweza ukatumia brush, unaweza ukatumia kitambaa, unaweza ukatumia kitu chochote ambacho unatumia kwa ajili ya kuosha uso. Alafu nitaiacha kwa muda wa dakika 10 kwenye uso wangu ili ipate kutibu ngozi zaidi. Unaweza ukaacha zaidi ya dakika 10 ama unaweza ukaacha less than dakika 10. Nikimaliza hapo, baada ya dakika 10 nitaosha na maji ya kawaida. Hakikisha unapaka mafuta baada ya kuosha, kwa sababu black soap inafanya uso ama ngozi iwe dry. Kwa hiyo hakikisha ukimaliza kuosha unapaka mafuta ambayo unayapenda according to your skin type. I hope hii video imemsaidia mtu.
Na kama ushawahi kutumia black soap, unaweza ukaniandikia comment hapo chini, uniambie experience yako ilikuwaje. Na kwa wale ambao wangependa kutumia, mnaweza pia ukaniandikia comment experience yao imekuwaje. Na msisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yangu ili usikose video ambazo nitaanza kuzipost. Bye guys.